Tumepata pointi tatu. Natumai katika mchezo uliopita nilizungumza kuhusu upande wa technical bench, lakini naamini pia hata na viongozi tuliweza kuona iliitwa press wakazungumza, na leo hatimaye tumekuja tumeiona fair play, tumefunga goli la uwezo na hatimaye timu yetu imepata pointi tatu. Haya ndio mambo ambayo sisi tunayataka. Sisi ni timu kubwa, sisi sio watu wa kulalamika pasipokuwa na sababu. Ukiona tunalalamika ujue tuna sababu, lakini pia tunashukuru viongozi wetu wameanza kuyafanyia kazi.
Ulikuwa unalalamika au ulikuwa na hasira siku hiyo?
Kiukweli yale yalikuwa ni malalamiko ambayo ndani yake yalikuwa na hasira. Yaani huo ndio ukweli, kulalamika kunasababishwa pia na hasira muda mwingine. Kwa hiyo hasira zilipotupanda yakazua malalamiko na hatimaye tukalalamika sana, na hatimaye tunaamini viongozi wetu ni wasikivu, lakini pia mwalimu wetu ni msikivu na benchi lake wamefanyia kazi makosa, hatimaye ile tumepata pointi tatu.
Inshallah. Kiwango cha Fiston pamoja na Carlinhos labda unakizungumziaje baada ya kuingia?
Nafikiri kama tulivyoona wamekuja ni wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga, tuliamini siku yoyote au muda wowote watakapopewa nafasi watatusaidia. Hatimaye leo wameisaidia timu. Kwa hiyo tunatumai kwa mechi zijazo watatusaidia zaidi kwa mechi zinazofuata.
Inshallah. Nalalamika kwa sababu wachezaji wangu nawajua, huu ndio uwezo wao. Hasa yule mzungu alogeki baba. Mzungu alogeki. Kalinyosi jina lake hapa na Mbagala utamloga. Sio kama sisi kina Lameki, sio kina Bwanji, majina yetu mepesi. Kalinyosi alogeki, na hii iwe salamu kwa wengine wenye michezo ile ya nyuma ya uwanja au nje ya uwanja. Hii salamu kwao. Yaani mwaka huu na raundi hii tunaoingia nao sasa hivi, hatufungwi hapa mpaka mwisho wa msimu. Hii ndio Yanga tunaoijua sisi.
Sasa mbona mkipata sare mmekuwa mna paniki sana, kama unasema una uhakika hamfungwi na unaiamini timu yako?
Timu yangu bora, na kwa sababu nakwambia hivyo timu yangu bora, ndio maana haitakiwi kufungwa wala kutoa sare. Hasa wewe rafiki yangu wale Kagera kutoa sare na sisi wale. Sisi timu yetu bora, wewe umeuona? Tuna mtu kama Kalinyosi tunatoaje sare? Alafu timu yenyewe Kagera. Hii ndio tunayoitaka sisi. Hii ndio Yanga yetu sisi. Mila namshauri tu mwenyekiti wangu Mshindo Msolla aongee na kanda hizi ya Temeke, ya Ilala na ya Kinondoni kwamba waite viongozi wa matawi. Kuna tatizo hapa Yanga. Yanga lipo tatizo, kuna baadhi ya watu sisi tunahisi wanatuhujumu.
Tatizo ni lipi? Labda ungetaja sasa kusikie ili aweze kuna
Tatizo lipo la nje ya uwanja, mwenyewe anaelewa Msolla. Ni wewe klipu ya kiona tu Msolla anajua. Aliyoikuta Yanga sio hii. Yanga kukosa kupiga hata pasi. Hii ndio Yanga anayoitaka sisi na sisi. Turekebishie huko. Sisi nashukuru kwa ushindi wa leo, wachezaji wamepambana. Respect kama Feitoto. Respect sana kanifurahisha.
Toto ulimpinga, ulisema unamkubali, lakini leo vipi?
Najua uwezo wake, naujua uwezo wake Feitoto. Leo kanifurahisha mdogo wangu, ule ndio uwezo wake. Alafu namuahidi.
Mpe salamu.
Bwana Feitoto, nashukuru kwa kile nilichokuambia umekifanyia kazi leo, nashukuru sana mdogo wangu, umenifurahisha. Naenda kutamba leo. Leo kutamba tu mwanangu. Mapema tu, wenyewe wananijua. Mimi Yanga ikifungwa, Yanga ikitoa sare mimi naumwa bro. So na kidogo leo nimenenepa. Nimenenepa leo kidogo mwanangu. Respect babu, nashukuru sana.
Cha mwisho sasa cha kumalizia, mnaenda mchezo ujao mtacheza dhidi na Coastal Union kwao kule. Mmejipangaje nyinyi?
Sisi tunashukuru Mungu kama mashabiki popote ilipo Yanga na sisi tupo na tunachoshukuru daima mbele nyuma mwiko. Yalopita amepita, tugange yajayo kama kawaida. Ushindi mbele nyuma, ushindi mbele daima.
Ni mwanachama wa Yanga kutoka tawi la makao makuu, kwa almaarufu naitwa Kuzimika. Mimi na sapoti usemi wa kiongozi wangu alichokiongea, kwa sababu ukiwa unaonekana kwamba unapeleka ujumbe wa barua haufanyiwi kazi, tuna uwezo wa kutumia media hizi ambazo zinazotukandamiza, lakini media hizi kuna zenye bora ambazo za kupeleka ujumbe. Kwa hiyo makamu mwenyekiti ametoka shimoni aliko, amepeleka ujumbe kwamba Yanga wapi tunapoonewa, na hakutamka vineno vibaya, ametamka maneno matatu tu. Moja, kwamba marefarii wanatuhujumu kwa maana ya kwamba hawatoi haki ipasavyo ya sheria 12 za soka. Mbili, tunapigwa faini nyingi nyingi sana kwa maana ya Yanga tukiwa tunakosea jambo. Tatu, tuna malalamiko mengi ndani ya TFF hayafanyiwi kazi kwa wakati, na ndio waliolalamika wakati wetu. Lakini nawashangaa wanachama wazangu wa Yanga waliokuwa hawana elimu na kuelewa kwamba kwa nini katoka kwa mafichoni kwa kuongea hili, kwa sababu wao washapandikizwa jinsi gani ambavyo Simba wanatendi kuwapendekeza watu kuongea, ndio maana hawamuelewi Mwakalebela nini alichoongea. Lakini hiki alichoongea leo Mwakalebela ndicho ambacho mnachokiona pale. Nafikiri kesho ni fitina mbaya yote, media zote zitapoenda kwenye michezo yao watajua la kuongea kwamba je, ni forward ya Yanga ambayo ndio inakosa magoli au marefali waliowekwa kudefense Yanga kukosa magoli. Mpira una sheria 12, hizi zote zikifuatwa na marefali, Yanga hatuchukii jambo lolote kama litatendwa haki na marefali, na tunawasapoti marefali Kwa kutenda haki, kwa sababu wao ndio wamesimamia mpira wetu na kuusimamia kati ya mpira wetu. Lakini kama wao hawako vizuri, hawatosema hii ligi yetu kuwa bora. Ninasema tunaombeni marefali, nyinyi watu bora, tunaamini mmeenda shule na beji mlizozipata kuchezesha soka hili ni watu makini. Tunapenda mtendeshe haki tu, tunawaamini na nyinyi ni watu bora. Tunaamini mpinzani wote atatoka ndani ya uwanjani, kwa sababu tunachokiamini mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anauona.